Hello, hello again, Voice of Siraji na hii ni Bongo Digital TV. Nikukaribishe na hapa mezani kwangu nimekuandalia orodha ya vifo ambavyo vimeutikisa ulimwengu katika mwaka 2022. Ikiwa ni siku moja tu tangu tuwage mwaka 2022, kwa maana ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023, dunia haitosahau vifo vya watu mashuhuri vilivyotikisa ndani ya mwaka huo wa 2022. Na mnamo tarehe 8 Septemba mwaka huu dunia ilitikiswa kufuatia kifo cha kiongozi wa kimila wa muda mrefu wa Uingereza, Malkia Elizabeth wa Pili, aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 96 pamoja na kuliongoza taifa hilo kwa miaka 70 kuanzia mwaka 1952. Mtoto wake wa kwanza Prince Charles alirithi mikoba ya mama yake na sasa ndiyo mfalme wa Uingereza. Mwili wa Malkia Elizabeth ulizikwa maeneo ya Windsor jijini London tarehe 19 Septemba 2022. Si viongozi wa bara la Ulaya peke yake bali wa dunia nzima walituma salamu zao rambirambi kufuatia kifo cha Malkia Elizabeth, huku mazishi yake yakihudhuriwa na wakuu wa nchi mbalimbali duniani akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan ambao nao walipata mialiko, huku viongozi wa Urusi wakishindwa kuhudhuria baada ya kutopewa mwaliko kufuatia hatua yake ya kuivamia kijeshi Ukraine. Nchi nyingine ambazo viongozi wake hawajahudhuria kwa kukosa mwaliko ni Belarus na Myanmar. Na kama utakuwa unafuatilia vizuri, Myanmar ni moja ya nchi ambayo kuna mapigano fulani hivi. Ni nchi pia ambayo haijatulia katika hali ya kiusalama. Kifo cha Malkia Elizabeth wa Pili kilitanguliwa na kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Japani Shinzo Abe ambaye alifariki akiwa na miaka 67, kilichotokea tarehe 8 Julai mwaka 2022 hospitalini alikokuwa anapatiwa matibabu ya majeraha ya risasi aliyopigwa alipokuwa anahutubia wananchi katika mji wa kusini wa Nara nchini humo. Kifo cha Abe kilitikisa dunia kutokana na mazingira ya kiongozi mkubwa wa taifa la Japani kupigwa risasi hadharani, lakini pia kutokana na wadhifa mkubwa alioushika enzi za uhai nchini humo kwa muda mrefu kati ya mwaka 2006 mpaka 2007 na 2012 hadi 2020 alipojiuzuru kwa sababu za kiafya. Ulimwengu wa soka duniani ulikumbwa na huzuni kufuatia kifo cha nguli wa soka raia wa Brazil Edson Arantes do Nascimento maarufu kama Pele aliyefariki dunia tarehe 29 Disemba mwaka huo wa 2022 kwa matatizo ya figo na kibofu. Pele alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 82. Alijizolea mashabiki wa soka duniani kufuatia kipaji chake cha kucheza mpira alichojaliwa na Mwenyezi Mungu, ambapo anasifika kwa kufunga mabao 1281 katika rekodi ya dunia kwenye mechi 1363 ndani ya miaka 21 katika mchezo wa mpira wa miguu. Pia Pele anasifika kwa kuwa mchezaji pekee aliyeshinda kombe la dunia mara tatu, yaani mwaka 1958, mwaka 1962 na mwaka 1970. Lakini pia mwili wake ulipangwa kuzikwa Santos nchini Brazil baada ya kuagwa kwenye uwanja wa Vila Belmiro. Kiongozi mwingine wa kimataifa aliyefariki dunia mwaka huu 2022 ni aliyekuwa rais wa China kuanzia mwaka 1993 hadi 2003, Jiang Zemin aliyefariki akiwa na umri wa miaka 96. Alifariki dunia tarehe 30 Novemba 2022 kwa matatizo ya saratani ya damu. Kifo kingine kilichogonga vichwa vya habari ulimwenguni kilikuwa ni cha rais wa zamani wa Angola Jose Eduardo dos Santos kilichotokea tarehe 8 Julai 2022 akipatiwa matibabu kwenye hospitali moja nchini Uhispania akiwa na umri wa miaka 79. Kifo cha Dos Santos hakikuteka vichwa vya habari kutokana na wadhifa wake, lakini pia swala hilo lilitokana na utata wake kufuatia familia yake kudai kwamba aliuawa kwa kupewa sumu, kitendo kilichopelekea mahakama nchini Uhispania kutoa amri ya mwili wake kufanyiwa uchunguzi. Hata hivyo, matokeo yake alidai kwamba hakuwekewa sumu. Kifo cha Dos Santos aliyeiongoza Angola kwa takriban miaka 40 kiliibua gumzo zaidi baada ya familia yake kugoma mwili wake kufanyiwa mazishi ya kiserikali, ikidai kwamba alitelekezwa akiwa hospitalini wakati anapatiwa matibabu. Mnamo tarehe 22 Aprili 2022, taifa la Kenya lilipoteza rais wao wa zamani Mwai Kibaki aliyoliongoza taifa katika kipindi cha miaka 10 mfululizo kuanzia mwaka 2002 hadi 2013. Mwili wa Kibaki ulizikwa kijijini kwake Othaya Nyali tarehe 30 Aprili mwaka 2022. Kiongozi mwingine aliyefariki dunia mwaka 2022 ni aliyekuwa rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan aliyeuaga ulimwengu huu tarehe 13 Mei 2022 akiwa na umri wa miaka 73 baada ya kuugua kwa muda mrefu. So leo nimekuletea vifo ambavyo viligonga vichwa vya habari duniani na kuzua gumzo kutokana na ukubwa wa majina ya watu hawa ambao walifariki, wadhifa walionao na umaarufu waliojibebea wakati wa uhai wao. Hii ni Bongo Digital TV na hizi ni makala kutokea hapa. Nikukumbushe tu kuendelea kutune on Bongo Digital, lakini pia kujoin kwa kubonyeza alama subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele. And this is Voice of Siraji na hii ni Bongo Digital.